Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani ya bunge lako tukufu, naomba kuwasilisha maoni ya kambi rasmi ya bunge, kambi rasmi ya upinzani ya bunge lako tukufu kuhusu muswada wa sheria ya kulinda watoa taarifa za uhalifu na mashahidi ya mwaka 2015, yani the Whistleblower and Witness Protection Act 2015. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine tena bunge lako tukufu linaletewa muswada wa sheria kwa hati ya dharura. Kama ilivyokuwa katika masaa ya mwanzo ya bunge la 10 wakati muswada wa sheria ya mabadiliko ya katiba 2011 ulipoletwa kwa hati ya dharura mwezi Februari 2011, sasa katika masaa ya mwisho ya bunge la 10 Rais Jakaya Mrisho Kikwete ametuletea hati ya dharura yenye saini yake ikitutaka tupitishe sheria kwa kutumia utaratibu ambao hutumika tu ili kupitisha sheria zinazohitajika wakati wa maafa, vita au dharura nyingine za aina hiyo. Kwa mara nyingine tena, kamati ya uongozi ya bunge lako tukufu chini ya uongozi wako imeshindwa kutimiza wajibu wake kwa mujibu wa kanuni ya 85 ya kanuni za kudumu za bunge kujiridhisha iwapo muswada husika wa sheria unastahili kuwasilishwa kwa hati ya dharura au la.
Ay. Na yeye mwenyewe huyu tulikuwa pamoja hicho kikao na tumetumia taratibu zote zinazohusika kwenye kamati ya uongozi. Napenda hii ieleweke.
Kwa mara nyingine tena, kamati ya uongozi ya bunge lako tukufu chini ya uongozi wako imeshindwa kutimiza wajibu wake kwa mujibu wa kanuni ya 85 ya kanuni za kudumu za bunge kujiridhisha iwapo muswada husika wa sheria unastahili kuwasilishwa kwa dharura au la. Kwa uzoefu wa miaka 5 ya bunge la 10 chini ya uongozi wako, kamati ya uongozi inaamini kimakosa kwamba sharti pekee la muswada wowote wa sheria wa serikali kuingizwa kwenye orodha ya shughuli za bunge kwa dharura ni hati iliyowekwa saini na rais inayoeleza kuwa muswada ni wa dharura. Hii inaelekea kuwa ndio sababu pekee ya kamati ya uongozi chini ya uongozi wako kuruhusu muswada huu kuletwa mbele ya bunge lako tukufu wakati huu. Mheshimiwa Spika, mwaka 2012 wakati tunajadili muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka huo, kambi rasmi ya upinzani ya bunge lako tukufu ilitoa ushauri ufuatao kwako wewe na kwa kamati ya uongozi unayoiongoza. Kwa sababu ya kuongezeka kwa hatari ya bunge hili tukufu kugeuzwa kuwa la kugonga muhuri miswada na mapendekezo ya serikali, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaishauri kamati ya uongozi pamoja na wewe mwenyewe kutumia mamlaka yenu chini ya kanuni za bunge kulinda mamlaka, hadhi na heshima ya bunge hili tukufu kwa kuhakikisha kwamba miswada ya sheria isiyokuwa na dharura yoyote inawasilishwa, kujadiliwa na kupitishwa kwa kutumia utaratibu wa kawaida. Kwa uzoefu wa miaka 5 ya bunge la 10 chini ya uongozi wako, wakati pekee ambapo wewe na kamati ya uongozi mmeheshimu ushauri huu ni pale ambapo kumekuwa na shinikizo la wadau kama ilivyotokea wiki iliyopita wakati ulipolazimika kuondoa muswada wa sheria ya upatikanaji habari ya mwaka 2015. Kwa mara nyingine tena, kwa sababu ya kuendelea kupuuzwa kwa ushauri wetu, tunaomba kurudia kauli tuliyoitoa mwaka 2011 wakati wa kujadili mswada wa sheria ya uendeshaji mahakama ya 2011 katika mkutano wa tatu wa bunge lako tukufu. Utaratibu huu hutumika tu ili kupitisha sheria zinazohitajika wakati wa maafa, vita au dharura nyingine za aina hiyo. Kwa maana nyingine, utaratibu wa kutumia hati ya dharura katika kutunga sheria ni utaratibu usiokuwa wa kidemokrasia, lakini ambao unahalalishwa pale kunapokuwepo na dharura ya kweli inayohitaji sheria itungwe haraka ili kukabiliana nayo. Tulieleza kwamba matokeo ya kutunga sheria kwa kutumia hati ya dharura ni kwamba sheria za aina hiyo zinafisha demokrasia na uwajibikaji wa serikali kwa bunge na kwa wananchi, kwa sababu jukumu la kikatiba la bunge kama baraza la kutunga sheria na la kusimamia serikali linageuzwa kuwa ni la kupiga muhuri maamuzi na mapendekezo yanayoletwa na serikali. Mwishowe, bunge la aina hiyo linakosa heshima na hadhi kwa wananchi na hivyo kukaribisha aina nyingine za siasa za nje ya bunge. Mheshimiwa Spika, mswada wa sheria ya kulinda watoa taarifa za uhalifu na mashahidi unaotakiwa kujadiliwa na pengine kupitishwa leo hii kwa hati ya dharura haujajadiliwa na kamati kwa mujibu wa kanuni za kudumu.
Kwa mujibu wa kanuni ya 117(6) ya kanuni za kudumu, akidi ya mkutano wowote wa kamati ya kudumu itakuwa theluthi moja ya wajumbe wote wa kamati. Katika mara nne ambazo kamati ya Katiba, Sheria na Utawala ya bunge lako tukufu ilitakiwa kukaa na kujadili mswada huu, mara zote idadi ya wajumbe waliohudhuria haikufika 7, ambayo ni theluthi moja ya wajumbe wote wa kamati hiyo. Mara nyingi wajumbe wa kamati waliingia kwenye vikao na kusaini karatasi ya mahudhurio na kisha kuondoka bila kushiriki mjadala kuhusu mswada huu. Kwa vyovyote vile itakavyokuwa, mswada huu unajadiliwa na pengine utapitishwa kwa njia ya kufunika kombe ili wanaharamu wapite tu. Mheshimiwa Spika, sehemu ya utangulizi ya mswada huu inadai kwamba mswada huu unalenga kuhamasisha na kuwezesha utoaji taarifa za makosa ya kupangwa, organized crimes, makosa ya rushwa, mwenendo usiokuwa wa uadilifu na shughuli haramu na za hatari. Aidha, mswada una lengo la kuweka utaratibu wa ulinzi wa watoa taarifa na mashahidi dhidi ya vitendo vya kuwalipizia kisasi au kuwakandamiza, na kuweka utaratibu wa kisheria wa kuwazawadia na kuwafidia watoa taarifa na mashahidi na masuala yanayohusiana nayo. Haya yote ni malengo mazuri na nia ya kuleta mswada huu inaelekea kuwa njema. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, kama wanavyosema Waingereza, the road to hell is paved with good intentions. Yaani, njia ya kuelekea kuzimu imepambwa kwa nia njema. Hatupaswi kuhukumu mswada huu au mswada wowote ule kwa malengo mazuri au nia njema ya wale waliouleta bungeni. Ukweli ni kwamba malengo na nia halisi ya mswada wowote wa sheria yanaonekana sio katika preambular statements ambazo kisheria sio sehemu ya sheria zenyewe, bali katika maneno halisi yaliyotumika katika vifungu mbalimbali vya mswada. Huu ndio mwongozo pekee tutakaotumia kujadili mswada huu. Mheshimiwa Spika, eneo la kwanza linaloonyesha tofauti kati ya malengo yaliyotajwa kwenye utangulizi na malengo halisi ya mswada ambayo hayajatajwa waziwazi linahusu kile kinachoitwa taarifa yenye maslahi ya umma. Kwa mujibu wa aya ya 4(1), mtu yeyote anaweza kutoa taarifa yenye maslahi ya umma kwa mamlaka yenye dhamana kama mtu huyo ana sababu za msingi za kuamini kwamba a, uhalifu umefanyika, unakaribia kufanyika au unaweza kufanyika; b, mtu mwingine hajazingatia sheria au yuko kwenye mchakato wa kuvunja sheria au anaweza kuvunja sheria inayompa mtu huyo wajibu fulani; c, afya au usalama wa mtu binafsi au jumuiya uko hatarini, umewekwa hatarini au unaweza kuwekwa hatarini; d, katika taasisi ya umma kumekuwa au kunaelekea kuwa na uharibifu, ubadhirifu, usimamizi mbovu wa mali ya umma au matumizi mabaya ya madaraka, au e, mazingira yameharibiwa, yanaharibiwa au yanaweza kuharibiwa. Maneno taarifa yenye maslahi ya umma hayajafafanuliwa mahali popote katika muswada huu. Hivyo ni vigumu kwa mpiga filimbi juu ya uhalifu kuelewa ni taarifa ipi yenye maslahi ya umma anayoweza kuipigia filimbi na ipi yenye maslahi binafsi ambayo hapaswi kuitolea taarifa. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, tatizo kubwa la aya ya 4 ni pendekezo lake kwamba mtoa taarifa ya uhalifu atoe taarifa yake kwa mamlaka yenye dhamana. Kwa mujibu wa aya ya 3, maneno mamlaka yenye dhamana yana maana ya mkuu wa taasisi ya umma au ya binafsi mwenye mamlaka ya kuchunguza uhalifu ulioripotiwa kama uhalifu huo umefanyika ndani ya taasisi hiyo. Kama uhalifu umefanyika nje ya taasisi ya umma au ya binafsi, basi mamlaka ya dhamana ni mkuu yeyote, tumeuliza, mwenye mamlaka ya kuchunguza uhalifu ulioripotiwa. Aya ya 4(2) ya muswada inatoa mwanya kwa mtoa taarifa kuripoti uhalifu kwa mtu mwenye mamlaka katika mtaa au eneo au kwa mtu ambaye mtoa taarifa anamwamini, na mtu huyo anatakiwa kutuma taarifa hiyo kwa mamlaka yenye dhamana. Mheshimiwa Spika, kihistoria na katika hali halisi, wapiga filimbi wanaolengwa na muswada huu ni wale ambao wametoa taarifa za uhalifu unaofanywa na mamlaka za kiserikali au unaofanywa na wanaoshikilia madaraka makubwa ya kiserikali. Whistleblowers sio watu wanaotoa taarifa za uhalifu wa kawaida, bali ni watoa taarifa za uhalifu wa serikali na taasisi zake, au uhalifu wa wakubwa wa serikali au taasisi zake, au uhalifu wa makampuni au mashirika ya umma au ya binafsi dhidi ya maslahi ya umma.